Ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 ukurasa wa 82 ibara 57 inaeleza kuwa kwa kutambua umuhimu wa kuendelea kuboresha miundombinu ya usafirishaji na uchukuzi katika kuwezesha shughuli za kiuchumi na kijamii mijini na vijijini, Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha miaka 5 ijayo kitahakikisha miundombinu ya usafirishaji na uchukuzi inaboreshwa kwa lengo la kufungua fursa za kiuchumi na kijamii katika maeneo ya mijini na vijijini.
Shukuru sana mwenyekiti. Katika kikao cha barabara cha mkoa wa Kilimanjaro na kikao cha RCC cha mkoa wa Kilimanjaro tulipitisha barabara kadhaa tangia mwaka juzi kupandisha hadhi kutoka TARURA kwenda TANROADS. Na tayari kikao cha mwisho cha RCC Mheshimiwa mkuu wa mkoa alituambia ameshawasilisha wizarani ili barabara hizi ziweze kupandishwa hadhi. Je, ni lini sasa barabara hizi zipandishwe hadhi kutoka TARURA kwenda TANROADS za majimbo yote ya mkoa wa Kilimanjaro na Hai ikiwemo?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni takwa la kisheria kwamba barabara hizi, vikao vyote vinavyokaa kule vya kisheria katika ngazi ya wilaya na mkoa zinafikishwa kwa waziri mwenye dhamana na barabara ambaye ni waziri wa ujenzi. Hivyo tutakaa na wenzetu wa Wizara ya Ujenzi kuona ni hatua zipi ambazo zimefikiwa za kupandisha hadhi barabara hizi za mkoa wa Kilimanjaro na jimbo la Hai kule kwa Mheshimiwa Saashisha.
Ili kufikia lengo hili, hadi sasa serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 5.2 kwa ajili ya matengenezo ya barabara katika wilaya ya Hai kwa lengo la kuboresha mawasiliano kwa kuimarisha mtandao wa barabara.
Historically, wakati naingia jimbo la Hai tulikuwa tunapokea fedha za matengenezo ya barabara kama bilioni 1 na ushare. Leo tunapokea bilioni 5.2 za matengenezo ya barabara. As tunapozungumza sasa hivi, barabara 4 zinajengwa hapa mjini. Yaani mkandarasi yuko site na moja tumeifungua ya Nyerere 0.7 zimejengwa hapo. Na taa juu. Barabara ya kanisani pale RC kwenda TTCL Church. Barabara ya soko kwenda sokoni. Barabara ya kwenda hospitali yetu ya wilaya. Hizi zinajengwa kwa kiwango cha lami na taa juu. Dorcas pale tunapiga hatua, tunakimbiza. Lakini tunazo barabara kubwa. Barabara Makoa Mferejini kilomita 7, mkandarasi yuko site anajenga sasa hivi kwa kiwango cha lami. Kilomita nyingine 7 tayari zimeshawekwa kwenye matangazo. Manake anaendelea kilomita 14. Kwa hiyo barabara Makoa Mferejini itakuja mpaka kwenye 2 bridge hapa kwa kiwango cha lami na taa juu. Barabara ambayo ilidhihakiwa ikaitwa barabara ya ng'ombe, leo ni barabara ya watu. Mkandarasi yuko site. Mategemeo ni kwamba kufikia tarehe 25 mwezi wa 4 mkandarasi awe amemaliza barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Barabara hii ni ahadi ya serikali kujengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais alipotupa hela bilioni 1.5, tumeona sehemu ya fedha zile tuzielekeze hapa ili kazi ya kuanza kutengeneza barabara hii kwa kiwango cha lami ianze. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kazi hii imekwisha kuanza. Hivi tunavyozungumza tumeanza kuitembelea kutoka pale Makoa na hapa tuko eneo la bonde la Kwa Mengi. Kazi inaendelea kwa spidi kubwa sana. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo kwa kweli anatupa heshima ndani ya jimbo la Hai. Barabara hii imelalamikiwa miaka mingi, na huko nyuma barabara hii iliwahi kuitwa barabara ya ng'ombe. Leo ni barabara ya watu. Mama Samia amebadilisha jina hilo, na barabara hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni kuendelea kuwasihi wananchi tuendelee kuwa wavumilivu. Ujenzi wa lami unachukua muda, na bahati nzuri mkandarasi yuko kwenye wakati wake.
Mtandao barabara za vijijini na mijini unaosimamiwa na Wakala wa Barabara za Vijiji na Mijini TARURA katika halmashauri ya wilaya Hai. Kazi kubwa imefanyika hadi sasa katika sekta miundombinu ya barabara, ukarabati wa barabara kwa kiwango cha lami, ukarabati wa barabara kiwango cha changarawe, lakini kazi nzuri zaidi ukarabati wa madaraja pamoja na vivuko umeweka unafuu kwa watumiaji wa barabara.
Tumepata fedha nyingine kilomita 7, barabara ya Boma Ng'ombe Chekimaji TPC. Hii barabara muhimu sana ambayo ni ya mchepuko, watu wanaenda kutokea pale TPC. Ni barabara muhimu, ina kivutio cha utalii cha Chemka. Ni barabara muhimu, bilioni 37, chuo cha Kikuleta kiko barabara hiyo hiyo, kituo cha afya. Kwa hiyo na yenyewe inaenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Hapa Boma Ng'ombe hapa tunaenda kuweka two ways katikati maeneo ya utalii. Mambo makubwa yanafanyika. Kwa nini tusiseme Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa?
Kwa nini tusiseme Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi kubwa? Na hii ndio faida, ndio siri ya kuchagua Chama cha Mapinduzi. Leo wananchi wa jimbo la Hai utakuja uwaambie habari ya vyama vingine, labda umo kwenye mitandao wanaweza kushinda, lakini sio ndani ya jimbo la Hai, kwa sababu watu wanaona barabara. Tazama barabara ya Kwasadala kwenda Uswaa, mkandarasi yuko site pale. Uroki kulikuwa na bonde limeshindikana, leo baruti zinapigwa pale, barabara inajengwa, na hiyo barabara imeshaiombea lami. Barabara ya Kwasadala kwenda Lemira kilomita 15. Hii ni barabara ya TANROADS. Feasibility study inafanyika, inajengwa kwa kiwango cha lami. Barabara ya Kwasadala kwenda Longoi, hii barabara yangu maalum kabisa, nimeiombea fedha kupitia mradi maalum wa Wizara ya Kilimo. Nenda kwenye bajeti ya kilimo utaona imetajwa kwa maana ya kuja kwenye soko la Kwasadala. Barabara zimefunguliwa kwa kiwango cha changarawe. Barabara ya Jiweni kwenda Lemira imefunguliwa na yenyewe nimeshaiombea lami. Na sasa hivi tetesi likikamilika nitasema, lakini dalili njema zimo za barabara ya kutoka Kalali mita kadhaa kwenda wapi? Kwenda Mronga. Barabara ya Ngalawa mwaka huu inaanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Sasa yote haya ni mafanikio makubwa mno.